Begi yangu nimeacha ndani.
Yahya, ukizingatia kwamba Mwanza na maeneo yote haya kanda ya Ziwa ndiyo nyumbani. Tunaona watu wamejitokeza, watu wameguswa, watu wanalia, lakini Nilipata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali. Wameweza kuelezea matumaini yao katika misingi ambayo Rais Dr. John Magufuli aliiacha kwa viongozi wetu, ule Utanzania ambao tumejijengea, na rais wetu pia amekuwa akiusisitiza na kumtegemea Mungu zaidi katika majanga kama hayo. Na Rais Magufuli anazungumzwa vyema, anazungumzwa vizuri, ameweka historia katika bara letu la Afrika. Na juzi Rais wa Malawi Lazaro Chakwera alimtaja Bwana Magufuli kama mtoto bora kabisa wa bara la Afrika ambaye maisha yake ya utumishi yatakumbukwa. Jinsi gani ambavyo alivyokuwa akiweka mfano kwa viongozi wengine wa Afrika katika kuhamasisha nchi za Afrika kukuza uchumi wake na kupunguza utegemezi, nchi ziwe zenye kujitegemea zaidi, kwani nchi hizi za Afrika nyingi zimebarikiwa rasilimali ambazo zikitumika vyema zinaweza zikatukomboa kiuchumi, na tumeona mifano ya hatua zake madhubuti ambazo amezichukua.
Tuketi. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye ni mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa, Waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wananchi, waombolezaji wenzangu, waheshimiwa viongozi.